Yale tunashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu alikubali ombi letu baada ya kujenga fence katika makaburi ya wahanga wa gari wale walioungua na gari la mafuta lililoungua mwaka jana mwezi wa 8 2019 pale eneo la Msamvu. Tulijenga fence, lakini tuliomba mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba nadhani ingekuwa ni vyema kwa uongozi wa manispaa na mkoa kama tungejengea makaburi, lakini pia tukajenga mnara wa kumbukumbu. Na mnara ule utakaa pale, japokuwa wako makaburi yako wachache ukilinganisha na idadi ya wahanga, lakini mnara ule utabeba wahanga wote, majina ya wahanga wote, kwa sababu hili ndio tukao sehemu ya kumbukumbu. Nipende tu kusema kwamba kwa ujenzi wa makaburi sikuridhika. Sikuridhika na ujenzi wa makaburi kwa sababu tumetumia vifaa ambavyo ni hafifu kwa maana ya matofali, lakini kwa maana ya ufundi na usimamizi. Usimamizi haujakaa kiutaalamu kabisa. Hili hapana. Nikiwa pale kwenye eneo la site, kwa kweli nimekuwa mkali. Na nimesema ndani ya mkoa wa Morogoro mtaalamu yoyote anayepewa kazi ya kusimamia lazima atumie ubobezi wake au professionalism yake kuhakikisha kwamba ujenzi unafanyika kwa msingi wa viwango vilivyokubalika. Pale hapana. Tofali limewekwa la mchanga, lakini mchanga usiokuwa na simenti iliyo kamili. Hapana. Tofali limesimamishwa, lakini tofali katika ile pale ipaswa ilazwe. Ile nimesema kazi ile irudiwe ya ujenzi wa makaburi. Upande wa mnara nimeridhika nao, hatua inayoendelea kujengwa. Sasa lakini nimesema kazi zetu tunapokuwa na hela lazima tuwe na mpango kazi. Tujue tunaanza lini, tunamaliza lini. Inaonekana kazi hii tunazifanya bila mpango kazi. Sasa thamani ya fedha tunaipima pia kutokea kwenye mipango kazi.